Oh yeah, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, hii hapa ni exclusive kabisa, moja kati ya update ambazo ni za moto. Hii bwana inamhusu bibie Kajala Masanja, ambapo Kajala bwana ameamua aweke wazi au aeleze kitu ambacho kimemsibu, na inavyoonekana ni kwamba mambo bwana yashakuwa chembwele. Yaani hapa haina ubishi, haina kumbwela, mambo yashakuwa chembwele, na Kajala mwenyewe amefunguka kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea kati yake yeye na Harmonize. Hajasema specifically kwamba ni nini hasa kimesababisha yeye na Harmonize kuachana, lakini ameconfirm au amethibitisha kwamba yeye na Harmonize tayari mapenzi yamekwisha. Hicho kwanza kabisa tulianza kuona vidokezo. Kwa mfano kuna mtu kutokana na issue ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba tumekuwa tukimwona Kajala akiwa yuko gym peke yake na Harmonize pia akiwa anaenda gym peke yake, yani kama vile ule ukaribu kati yao ulikuwa umepungua ghafla tu, na watu wakawa wameshaanza kujiuliza kwamba bwana, inaonekana kama vile Kajala na Harmonize tayari wameshagombana, na ukizingatia hata Kajala mwenyewe ukipita katika page yake ya Instagram Harmonize ameshaachia ngoma 4. Kwa sababu mwanzoni kabisa watu walidhania kwamba ni kiki hii, lakini kumbe inavyoonekana ni kwamba sio kiki, bali ni kweli mambo yametokea, kutokana na kwamba Harmonize alitangaza kwamba anaachia ngoma 4 ndani ya wiki hii hapa, lakini baadaye baada ya kutangaza hivyo ni kwamba tukaona ghafla tu yeye na Kajala kukawa kama vile wametengana hivi kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho watu wakawa wameshaanza kuamini kwamba hii ndo ile kiki kwa ajili ya kusindikiza ngoma hizo 4, lakini ngoma zimeshatoka, lakini kiki tukategemea kwamba itakuwa imeisha watarudiana, lakini tunaona mpaka sasa hivi kila mtu amemlia mwenzie buyu, na Kajala ameanza kupiga picha akiwa yuko mwenyewe, na hata ile pete ya uchumba ambayo alivalishwa na Harmonize haipo tena kidoleni mwake. Vitu hivi vikaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano wawili hawa kweli wameachana, ukizingatia hata Kajala mwenyewe akiwa kama meneja wa Harmonize ameacha kusapoti kazi za Harmonize, kwa sababu tokea hizo ngoma 4 zilivyotoka hakuna hata moja ambayo Kajala ameposti kwa ajili ya kuipromote akiwa kama meneja wa msanii huyo Harmonize. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna shabiki alienda baada ya vitu hivi kuonekana, kuna shabiki alienda kucomment katika page ya Kajala akaandika kwamba dada, kama mshaachana niambie ni kwa follow. Kajala akamjibu huyu jamaa anaitwa Nuhu Escobar. Kajala kaja akamjibu huyu jamaa akaandika kwamba unasubiri nini? Ina maana kwamba kweli wameachana. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanataka kumunfollow Kajala kwa vile ameachana na Harmonize, basi wafanye hivyo tu, kwa sababu yeye mwenyewe Kajala ameuliza kwamba unasubiri nini? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, tumeanza kuona pia Kajala kwamba avai tena ile pete ya uchumba. Lakini baada ya hayo yote kutokea sasa ni kwamba Kajala bwana amekuja kutoboa siri au amekuja kuweka mambo bayana, yani kila kitu sasa hivi kimekuwa wazi, mambo yamekuwa ni chembwele. Kwa mujibu wa Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ambayo inaonekana amesema kwamba ni temporary post, yani ameiposti kwa muda siku sio nyingi ataitoa. Kajala ameandika hivi, ameposti picha ameposti dark, yani ile darkness ile ameposti tu, yani ameposti picha nyeusi tu, haisomeki chochote, haina chochote. Lakini katika caption sasa akaandika hivi: mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimeikosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Hashtag nimekoma, hashtag temporary post. Kajala ameandika hivyo. Narudia, Kajala ameandika hivi: mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbiwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Hashtag nimekoma, hashtag temporary post. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba ni kwamba Kajala anajutia kitu ambacho kimetokea, ni kwamba amemsamehe Harmonize, lakini kuna Vitu ambavyo vimeendelea kutokea huko mbeleni hajapendezwa navyo, na amegundua kwamba alifanya kosa, ukizingatia kwamba hata familia yake kumbe haikuwa radhi na vitu ambavyo au maamuzi ambayo aliyachukua Kajala kumsamea Harmonize na kurudiana naye kuwa kama mpenzi wake. Lakini pia vile vile ni kwamba Kajala ameelezea kwamba amejifunza kitu na amekoma, lakini pia vile vile amesema kwamba amesamehe yote, yaani hata huyu mpenzi wake ambaye amemkosea ambaye ni Harmonize amemsamehe, lakini sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya kumove on. Yani amesema kwamba I forgive my ex and I'm ready for the next, which means kwamba amemsamehe huyu mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano naye na sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya kumove on, which means kwamba bwana sasa hivi Kajala hatorudi tena kwa Harmonize bali ataenda kwa mtu mwingine, kwa sababu ukizingatia hapo awali bwana ni kwamba ilijionyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba kipindi kile ambapo baada ya Kajala na Harmonize kuachana, tulimuona Kajala hakumove on, hakuwa na mtu. Harmonize alikuwa yuko na Brianna, lakini kwa upande wa Kajala, Kajala alikuwa single, alikuwa hana mahusiano. And then baadaye ndio mpaka Kajala Harmonize akaja akaachana na Brianna akaamua kurudiana na Kajala, kitu ambacho kikawa kinaonyesha kabisa kwamba wawili hawa kweli wanapendana, na hata Kajala alikuwa haja move on, hajaenda kwa mtu mwingine, which means kwamba alikuwa nadhani kwa namna moja au nyingine alikuwa na matarajio kwamba kuna uwezekano wawili hawa wakarudiana. Sasa hii issue bwana imetrend sana na mpaka Wasafi wenyewe wameiposti, yani Wasafi WCB bwana wameposti hiki kitu kupitia ukurasa wao wa Instagram. Bwana Wasafi nao pia wameposti hiyo, akaandika kwamba nimekosea, sitarudia tena Kajala. Alafu akaweka na ile posti ambayo ameiweka yeye mwenyewe Kajala Masanja. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hii issue. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Doni TZ amesema kwamba kiukweli mkipataga vitu kama hivi mnaposti, ila wakirudiana mnanyamaza kimya. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Zoom Musa amesema kwamba hiyo hashtag ya nimekoma ni nyimbo mpya ya jeshi. Sasa nyinyi mlizania maneno mupate aibu, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana nimekoma kweli kweli. Kuna mtu hapa anaitwa Eli Trueboy amesema kwamba kiukweli baada ya kusikia Cheers nao pia wanatafuta njia ya kwenda mjini. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Mamu wa Dom anasema kwamba bwana vina muda basi. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Misha Plan Kumekucha anakuambia kwamba in King Majuto voice. Kuna mtu hapa anaitwa K Mudi Jembe amesema kwamba kiukweli Range aondoke nazo asiziache. Yani ameshauri kwamba Kajala kama anaachana na Harmonize basi zile Range Rover ambazo Harmonize alimnunulia aondoke nazo asiziache. Bwana, inaonekana kama vile kweli sasa mambo yamekuwa very serious na Kajala ameamua kufunguka, kuweka wazi, kuweka bayana kwamba kuna uwezekano kwamba yeye na Harmonize kweli wakawa wameachana kutokana na hivi vitu ambavyo vimetokea. Watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba kama vile hii issue ni ya mchongo tu au ni kiki, wanatafuta stunt, publicity na vitu vingine kama hivyo, lakini inaonekana kama vile Kajala mwenyewe ameshakuja kuconfirm kwamba wamekorofishana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.